Tunaelekea wapi huku sasa?
Huku tunaelekea Coffee Tree.
Coffee Tree.
Ndio.
Kwa nini Coffee Tree?
Coffee Tree ndio mama alipokuwa akifanya kazi.
Aha.
Yeah.
Na unafikiri kuna maana yote ya kwenda hapo?
Yeah, kuna maana kwa sababu hapa ndio mama yangu alipokuwa anafanya kazi na baba yangu wakati amekuja hapa kuwa mkuu wa wilaya, nafikiri ndio mwanamke wa kwanza aliyemuona hapa mpaka akaamua kumuoa.
Ah. Akamwona mzuri peke yake.
Akamuona mzuri peke yake.
Alifanana na wewe nini?
Mamangu sijamuona, lakini ukiangalia watu wanavyozungumza na wanavyomzungumza, alikuwa ni mwanamke mzuri sana, kwa sababu pia alikuwa na damu ya Kinyarwanda.
Mhm. Ah. Aha. Na wewe mwenyewe hivyo hivyo.
Na mimi unanionaje?
Ah, umependeza.
Asante sana.
Umependeza mpaka mwenyewe naipenda kweli kweli.
Nashukuru.
Aha.
Karibu Beda Msimbe Television. Mojawapo ya vipindi ambavyo tutakuwa tunaviendesha humu ndani ni mahojiano mbalimbali ambayo nimepata nafasi ya kuyafanya katika maisha yangu ya uandishi wa habari. Mahojiano haya yanaweza kawa katika miondoko mbalimbali: jamii, afya, uchumi na pengine burudani. Leo tunakuletea kitu ambacho kinatatiza sana duniani. Mwanamke ambao unataka wewe kumuoa ni mwanamke wa namna gani? Je, wewe unaweza ukamsifia mama yako alikuwaje? Tumeongea na Mama Ibra, mwanamke wa shoka ambaye anaendesha kampuni ya ukandarasi ya Ibra, na haya ni machache tu aliyoweza kutuambia kuhusu mwanamke na sifa zake na kwa nini wewe unamfuata mama yako.
Unajua inanikumbusha mbali sana basi tu. Maisha ni mtiririko wa maji.
Mm,
Sasa hebu nieleze kwa makini zaidi yale yote tulikuwa tunazungumza njiani wakati tunamleta hapa kuhusu mahusiano ya baba na mama yalivyoanzia kwenye hii hoteli.
mm, mm, ndio.
Unaweza kuwa na feelings zozote hasa wewe kama mwanamke hapa, binti.
Mm, mm. Yeah. Kwa kweli mimi feeling zangu zinanipa kwamba wakati huo mama anafanya kazi hapa, kwanza alikuwa bado binti wa kuvutia. Kufanya kazi katika hoteli kama hii, kipindi hicho nafikiri ilikuwa ni hoteli kama ya kitalii,
Mimi sidhani kama ya kitalii, ni hoteli ya kitalii kwa wakati.
ni hoteli ya kitalii kwa wakati huo.
Yeah.
Kwa hiyo kufanya kazi kwenye hoteli ya kitalii kama hii, naamini alikuwa ni binti mrembo kwa wakati huo, kwa sababu sisi wote tunajua kwenye hoteli za kitalii, hata kwenye ndege wale maya hostess, yani wanachaguliwa. Yani huwezi kupata kazi kwenye hoteli ya kitalii au air hostess.
Ikiwa na sura kama ya kwangu mimi.
Ah, kabisa.
Lakini wewe unaweza ukapata.
Yeah. Mimi napata. Sasa hivi unaniona hivi na bado nilivyokuwa kipindi hicho niko binti kabisa.
No. Hatari.
Ilikuwa hatari sana. Kwa hiyo naamini mama alikuwa ni mrembo sana. Na wakati huo baba yangu anakuja kufanya kazi Bukoba kama mkuu wa wilaya, basi katika wanawake ambao naona aliweza kuonana nao, basi aliona mama yangu ni mrembo zaidi, kwa sababu hata huwa ananiambia kwamba mama yako alikuwa ni mrembo sana, alikuwa ana shape nzuri sana na alikuwa na damu ya Kinyarwanda. Kwa hiyo alikuwa ni mzuri sana na nafikiria kwamba alifanya kazi kwa bidii sana, kwa sababu kuwa unafanya kazi katika hoteli na kufikia mapambano aliyoyafanya ndani ya maisha yake, kuwa na nyumba, kuwa na mashamba, alikuwa anapambana sana, na ndio maana hiyo sauti hata mimi inanisukuma leo kwamba kama mama yangu alifanya wakati huo, na kipindi hicho kuwa na mali ilikuwa sio kitu rahisi, lakini mimi, kwa nini mimi nishindwe leo kuwa na mali? Kwa nini mimi nishindwe kupambana? Kwa hiyo hiyo ndio inanipelekea mimi kufanya kazi kwa juhudi na nguvu zote, kwa msukumo ninaopata ndani yangu kwamba lazima nifanye kazi, lakini lazima niwe na mafanikio makubwa katika maisha yangu.
Mimi hapo nimekubali. Lakini nikuulize labda swali moja kuchokoza kidogo.
Ndio.
Kama baba alimuona mama mzuri, Akamchukua.
Mm.
Na baba kwa muda mrefu alikuwa anafanya kazi za utumishi wa serikali.
Ndio.
Unafikiri ni uzuri tu uliomvutia kumchukua mama, ama kulikuwa na quality zingine mama anazo ambazo wewe unajua kabisa lazima hizi, kwa jinsi baba ninavyomfahamu mimi, alikuwa lazima awe nazo?
Ehe. Kwa kweli mimi nasema kwamba wanaume wana vitu vingi, wana testi nyingi wanapotaka kumchukua mwanamke. Lakini ili umchukue mwanamke kuna sifa tatu ambazo zinaweza kupelekea kuoa mwanamke huyo. Cha kwanza, unaweza ukamuoa kwa uzuri wake,
Hilo la kwanza.
la kwanza. Lakini la pili, unaweza ukamuoa mwanamke kwa utajiri wake, labda umemkuta ana mali au ana mali huko alikotoka, ukamuoa kwa utajiri wake.
Ndio. Sawa sawa.
Cha tatu, ukamuoa kwa tabia yake. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba mzee alimpata mama, sifa hizi tatu zote alikuwa nazo. Unajua watu wanasema usijisifie, lakini mimi kutokana na watu wanavyoniambia tabia zangu, yani mpaka zinarudi kuniambia, wananiambia kabisa kwamba mimi nina tabia njema. Lakini wewe unajua pia mimi naweza kutafuta pesa na ninatafuta kweli kweli, lakini pia nina tabia njema na ni mzuri pia.
Ndio.
Kwa hiyo ukiviunganisha hivi vitu vitatu vyote, ninaamini sifa hizi mamangu alikuwa nazo, na ndio maana leo mimi naendelea kutembea katika njia ambayo mamangu alipita.
Sawa sawa. Sawa sawa. Safari ndefu.
Ni safari ndefu sana,
Unafikiri ndio mwisho wa safari?
sio mwisho wa safari, kwa sababu mimi nimeshajiambia ndani ya moyo wangu tangu huko nilipokuwa nimeanza kupambana, na wakati huo kama nilivyokuambia katika history kwamba mimi mamangu namkumbuka kwa kivuli tu, na sikuwahi nimemuona nikiwa na miaka 4, lakini nakumbuka mamangu alikuwa analima sana.
Sawa sawa.
Tulikuwa tumekaa pale Kurasini, palikuwa na eneo kubwa sana. Kwa hiyo mama yangu alikuwa analima mboga sana. Sasa najaribu kuangalia kazi ya kilimo ilivyokuwa ngumu na jinsi alivyokuwa akilima, majirani wote na watu wote walikuwa wanakuja kununua mboga pale. Kwa hiyo alikuwa na juhudi, ambacho hicho kitu leo mimi kinanisukuma kuwa na juhudi kubwa zaidi. Lakini kitu cha pili, mama yangu alikuwa ni mrembo, na ukumbuka kipindi hicho ilikuwa kile ikifika jioni, anaweka jiko lake la mkaa, anaweka kitana kile cha chuma, alikuwa anachoma zile nywele zake. Mara nyingi alikuwa akichoma nywele zake, na nywele zilikuwa ndefu sana. Hata mimi nina nywele ndefu sana, hapa nimesuka, lakini nina nywele mpaka huko. Kwa hiyo ilikuwa inanipa, yani mpaka sasa nikikaa namkumbuka jinsi mama, na ndio maana mara nyingi unapenda kuniambia kwamba napenda sana kuweka nywele zangu kurudisha nyuma, kwa sababu mimi naamini watu huwa tunarisi vitu.
Kabisa.
Tunarisi vitu. Kwa hiyo mimi ninachapa kazi, nasikia sauti ya mama yangu kila wakati ikiniambia nipambane. Lakini pia tumepita kwenye maeneo ya makaburi, tumepita Bugando hospitali, umeona jinsi mama yangu kifo chake kilivyokuwa. Mimi nasema hakikuwa kifo kizuri, kwa sababu ni kifo ambacho amekufa peke yake, ni kifo ambacho hakupata ndugu wa kwenda kumzika, na mpaka ikafika amezikwa na serikali katika makaburi ya watu ambao hawana ndugu, na tumeshindwa kutambua alama yake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo vitu vyote hivyo, pamoja na kwamba mama amepotea, amekufa, lakini mimi nasema tunakufa mwili lakini sio roho, kwa sababu roho yake inaendelea kufanya kazi na ndio inanipeleka mimi leo mpaka kufikia katika mafanikio haya niliyokuwa nayo.
Sawa sawa.
Nimekuwa mkandarasi bora, nimekuwa mjasiriamali bora East Africa, nimeingia katika historia isiyosahaulika Afrika itakayosomwa kizazi na kizazi. Ni kwa sababu ya nguvu ya mama inaendelea kunisukuma. Nimesema kama mama alikufa peke yake, ina maana alikufa kwa sababu alikuwa maskini, alikufa peke yake kwa sababu alikuwa maskini, pamoja na mali alizokuwa nazo, lakini hazikuweza kumsaidia. Hii inanipa fundisho leo kwamba mimi natafuta ili uzeeni kwangu nije kuishi vizuri, na watoto nitawajengea misingi mizuri, kwa maana waweze kujitegemea. Lakini mwisho wa siku mama alikuwa na watoto, alikufa na aliacha mali zake, kwa sababu ukiwa na nyumba kama huna pesa bado haiwezi kukusaidia.
Sawa.
Keshi ndio inaweza kukusaidia.
Ndio.
Kwa hiyo mama alikuwa na nyumba, alikuwa na mashamba, lakini hakuwa na keshi kwa wakati huo, wakati anaugua. Kwa hiyo hazikuweza kumsaidia hizo mali zake alizokuwa nazo kwa sababu hakuwa na keshi. Inanifundisha mimi nini uzee wangu natakiwa niwe nao. Uzee wangu natakiwa niwe na mali zisizohamishika, lakini lazima niwe na keshi ambazo zitakuja kunisaidia ili hata wajukuu na ndugu na marafiki wanapokuja kwangu Waje wakijua kuna pesa. Mali ukifa wanarithi. Kama mama yangu amekufa, mali zote wameuza. Japo sisi watoto tupo, lakini wameuza mashamba, wameuza nyumba zote, na tutapita kwenda kuziona hizo nyumba zote zimeuzwa. Lakini kwa sababu mama ameniachia nguvu ambayo naendelea kupambana na kusimama nayo, basi nitaendelea kupambana nayo, na siku moja bado nasema nitakuwa tajiri Afrika. Lakini ndio, lakini vile vile hiyo nguvu aliyoniachia bado amenipa nguvu ndani inanisukuma kusaidia wanawake wengine.
Mimi naamini utakuwa
Hii nguvu niliyokuwa nayo mimi ambayo inaendelea kunisukuma nisaidie wanawake wengine. Cha kwanza niwaelimishe kwamba wanawake hatupaswi kuwa maskini, tupambane, kwa sababu umaskini wetu wanawake ndio unaoturudisha chini, tunadhalilika, tunashindwa kuheshimika, kwa sababu unapokuwa maskini kabisa, ukweli ni kwamba hakuna atakaye kuheshimu.
sasa.
Kwa hiyo heshima yako ni pesa yako, heshima yako ni kupambana kwako, heshima yako ni familia yako. Kwa hiyo ukiweza kukava vitu vyote hivi, basi utaishi maisha mazuri.
Karibu Beda Msimbe Television.
Mimi nadhani uko sahihi kwa sababu mbili. Moja, namtizama mama yangu kwamba anafanya kazi kwenye hii hoteli.
Ndio.
Namtazama baba yangu kama DC.
Ndio.
Maana yake nini? Mama alikuwa na uwezo wa kukaa nyumbani tu akasubiri mumewe amletee chakula, na kwa wakati ule DC ni mtu mkubwa sana.
Yeah.
Lakini unaona mama alibaki kwenye kilimo, alibaki kwenye kazi, alibaki kuheshimu kazi yake, na bado alibaki kwamba mimi ni mrembo, lazima hata nikitoka kazini nichane nywele zangu ili mume wangu akirudi ajue kwamba yuko na mrembo bado pamoja na kazi zote za mchana.
Sana sana.
Sasa mimi nilikuwa nataka niseme hivi leo, wewe kama ungekuwa na ujumbe kwa wanawake kuhusu swala la kubweteka na kumsubiri mume amletee chakula, ungesema nini?
Ni kweli. Mimi ujumbe kwa wanawake, ninasema wafanye kazi kwa bidii, waache kulalamika lalamika. Wanawake wanakaa wanasema tuliahidiwa pesa, tutapewa sijui asilimia ngapi ya pesa, sijui tuliahidiwa hivi. Wakiitwa kwenye mikutano mbalimbali, wakienda pale wanataka posho, wanataka nauli. Utajiri au mafanikio ya kweli yanakuja kwa mapambano yako wewe mwenyewe. Hata serikali ikufanyie vipi, jiulize wewe mwenyewe kama mwanamke, kijamii umefanya nini? Mimi ni rais wa Sauti ya Wanawake Wajasiriamali Tanzania. Ninafanya kazi za jamii, ninadili na wanawake kuhakikisha kwamba tunapambana, tuko katika harakati za kumkomboa mwanamke kiuchumi. Ninafanya kazi za kijamii. Lakini kwenye ngazi ya familia umefanya nini? Mimi naheshimika kifamilia kwa sababu ninafanya vitu ambavyo vinaonekana, na sio kufanya, ninamiliki asset kubwa, majengo, magari, kwa ushirikiano na mume wangu tunapokaa, lakini pati yangu kama mimi mwanamke katika familia inaonekana. Kwa hiyo kuanzia kwenye ngazi ya familia ninafanya, katika ngazi ya kitaifa nafanya hizo kazi za jamii, katika ngazi ya kimataifa nimekuwa mjasiriamali bora East Africa, lakini pia nimekuwa motivational speaker Africa. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba mpaka nimekuwa sio wa kitaifa, nimekuwa wa kimataifa. Na huwezi ukawa kwa kimataifa. Kuna baadhi ya wanawake wachache, wakati mwingine unaweza ukapata tuzo mbalimbali, wakakukebei, sio wanawake tu, hata wanaume. Ah, bwana, hii kampuni ya kiongozi fulani, hii sijui ni ya nani. Mimi nataka niwaambie ukweli, hii kampuni ni ya kwangu, nimeianzisha mwenyewe, nimeanza kuuza mitumba, nimekuwa mwanamke wa kwanza kuwa na boti pale feri, nimekuwa na madaladala, nimekuwa fundi, nimeshona kwa miaka 8, na mpaka leo hii nimekuwa na kampuni ya ukandarasi ambayo nimeanza class ndogo kabisa, class 7. Mpaka sasa hivi ninapokuambia niko class 2 na nategemea kwenda class 1. Na class 2 ni kampuni kubwa sana kwa Tanzania. Nina uwezo wa kufanya kazi kubwa hata za ujenzi wa daraja kama la Kigamboni au barabara za uendayo kasi. Kwa ni kampuni kubwa sana. Na mapambano yangu haya mimi nakuhakikishia, kama ningekuwa nimezaliwa Ulaya, saizi mimi ni tajiri mkubwa sana. Kuna maeneo matatu yanaweza kumsababisha mtu akawa tajiri.
Eneo la kwanza linaweza kumsababisha mtu kufikia utajiri, ability, uwezo unaokusukuma kufanya jambo.
Ndio.
Na mimi kumbuka, wakati naanza harakati za ujasiriamali nilikuwa na elimu ya form 4 tu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nilikuwa na ability ambayo ilikuwa inanisukuma mimi kufanya, lakini nimekwenda na hiyo ability na elimu yangu ya form 4, nimekuja kuanza chuo mwaka 2011, elimu ya certificate, elimu ya diploma, na nikaenda advance.
Sawa sawa.
Ni miaka michache iliyopita. Na niliona nini? Kwa nini napata changamoto, napata challenge? Unaajiri wafanyakazi wana masters, wana degree zao, inafika mahali wanasema ah, bosi hakwenda shule. Nikasema sasa kama hilo ni kikwazo, hebu ngoja niende shule sasa, ili tuone, tupambane wote, kama tuone kwamba elimu inaweza ikafanya kazi kiasi gani. Sisemi kwamba elimu haifanyi kazi, elimu inafanya kazi, kwa sababu bila elimu hauwezi kufanya vitu, lakini kuna hicho kitu kinaitwa ability ambayo kinakusukuma wewe kufanya vitu.
Ndio.
Kwa hiyo sio matajiri wote ambao wamekwenda shule. Kuna matajiri ambao hawakwenda shule.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kuna kitu cha pili kinaitwa opportunity. Opportunity ni ile fursa ambayo unaweza kuitumia.
Sawa sawa.
Kwa mfano, mimi nasema mke wa rais wa Kenya, Mama Ngina, amekuwa tajiri Afrika. Ametumia nafasi ile aliyokuwa nayo na akaweza kutengeneza pesa na akawa tajiri Afrika. Lakini hata kuna watu hata wa Tanzania unakuta wazazi wao wameacha pesa nyingi, wamerithi na wameendelea, wamekuwa na mafanikio makubwa kwa kurithi zile pesa ambazo wazazi wao waliziacha. Lakini kuna tatu, tunasema kuna skills. Sasa skills inaingia pale sasa na elimu ambayo umeipata ambayo inaweza kukupeleka kwenye mafanikio.
Sawa sawa kabisa.
Elimu hiyo unaweza ukafanya ukawa ni mwanasheria, unaweza ukawa ni mhasibu, unaweza ukawa ni mwalimu. Hiyo yote ni ujasiriamali. Unajasiriamali kile kitu ambacho umekisomea. Sasa kuna tofauti ya mjasiriamali na mfanyabiashara. Unaweza ukatoa ile elimu yako ukaenda kuifanya kama ujasiriamali ukiwa na zile element za ujasiriamali, lakini kama huna sifa za kuwa mjasiriamali utabaki kuwa mfanyabiashara. Kwa hiyo unakuwa mwanasheria, utafungua kampuni yako ya uanasheria, utaendelea kutumikia sheria hizo kuwasaidia watu, basi hutaona fursa nyingine.
Mchuuza.
Lakini mimi, wewe unaona, nina kampuni karibu 5. Nina kiwanda cha utengenezaji wa furniture za hardwood, nina kampuni ya ukandarasi, nina kampuni ya Ibra Affordable House kujenga majengo na kuuza ya bei nafuu, eh?
Yeah. Yeah. Sawa sawa.
Nina Maida Communication ambayo inadili na mambo ya wanawake, Wanawake TV. Kwa hiyo kila siku ninaona fursa mbalimbali. Nina Ibra Africa ambayo ndio inabeba kampuni zote. Lakini hapo hapo ni rais wa Sauti ya Wanawake Wajasiriamali VOET. Lakini hapo hapo ninaongoza Muungano SACCOS ambayo ina wanawake zaidi ya 300. Nafikiri unaona ni jinsi gani nilivyokuwa na uwezo mkubwa wa kufanya mambo.
Wewe ni mjasiriamali, sio mfanyabiashara.
Mimi ni mjasiriamali kabisa, na kila siku kwangu naziona fursa. Ninaumia pale ninapoona wanawake wanapambana kila siku, wanarudi nyuma na hawasogei. Ninatamani hichi nilichokuwa nacho niwawekee wao ili waweze kusonga mbele, lakini ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo ninachotaka kusema kwamba hizo ni hatua, lakini ili uwe mjasiriamali na ufanikiwe, kuna sifa chache lazima uwe nazo. Cha kwanza, uwe hardworking kweli kweli, ufanye kazi kwa bidii. Uliniambia hata jana tumetoka kule, ukaniambia labda umechoka. Mimi sichoki. Mimi swala la kuchoka kwangu huwa halipo.
Naliona uchoke.
Sichoki.
Maana kwa ile vurugu vurugu ya jana, mwanamke wa kawaida ilikuwa leo hapa tuamke hapa saa 3, lakini saa 12 tuko kazini.
No. Nimekwambia hata kama ungeniambia saa 10. Na lazima uwe na discipline. Discipline inakwendana na time, discipline inaendana na matumizi ya pesa. Kwa sababu nilipofika hapa mimi watu wengi wananijua. Kuna misiba mingi, kuna harusi nyingi, kuna changamoto nyingi. Huwezi kusaidia kila mtu.
Hata uuze vitu vyote ulivyokuwa navyo, huwezi kufikia shida za watu wote.
Kahawa inakuwa baridi. Manake tunazungumza mpaka sasa kahawa inakuwa baridi.
Ni kweli, naona stori zimekuwa nyingi. Ndio, huwezi ukafanya kila jambo unalolitaka.
Nataka ni
Kwa hiyo na biashara inakukataza pia hivyo hivyo. Kwa ukiwa na discipline, basi unaweza kufika mbali sana katika biashara. Na ndipo mimi imenifikisha hapa nilipofika, unaponiona, na ninasema kwamba iko siku moja nitakuwa tajiri Afrika.
mimi naamini ndivyo itakavyokuwa. Kwa nini nasema naamini?
Ndio.
Nimetizama na kitabu chako ambacho utakuja kutoa hivi karibuni, kieleza historia yako na kanuni mbalimbali za mtu kuondoka kwenye nafasi aliyobanwa na kuwa huru kwa ajili ya kutafuta utajiri.
Ndio. Ndio.
Mimi kwa leo naona nikushukuru.
Nashukuru sana.
Tumeanza na mama na tumemaliza na mama huyo huyo akihimiza kwamba wanawake lazima wajitambue.
Ehe. Ehe. Ni kweli.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana. Asante sana.
Tumalizie kahawa.
Asante.
Karibu Beda Msimbe Television.